Asifiwe. Ninambariki Mungu sana kwa ajili ya wewe ulioko kwenye ibada hapa, na ni heshima yangu tena kukukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Niombe wazee wa zamu mlioko, mmoja akae na watoto pale watulie, na watoto wazuri watumishi wa Bwana, ninaomba mkae kwa kutulia kwenye nafasi zenu. Naomba tufungue pamoja kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho. Na pale tusome mstari wa sura ya 9. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9, tusome mstari wa 6. Mstari wa 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Na Mungu awezaye kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna, siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Ninamwomba Roho Mtakatifu akupe ujumbe ule ambao unausikia moyoni mwangu ninaposoma maandiko haya ya Mtume Paulo ambayo amewaandikia watu wa Korintho. Natamani moyo wako upokee mbegu hii ya neno, pokee ujumbe ule ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako. Na somo ambalo ninafundisha leo lina kichwa cha somo kinachosema imani inayokuhakikishia mavuno. Imani inayokuhakikishia mavuno. Utoapo sadaka kwenye madhabahu kama mbegu. Imani inayokuhakikishia mavuno. Imani inayokuhakikishia mavuno. Kwa nini imani inakuhakikishia mavuno? Yako matendo mengi yaliyo mbegu, lakini hapa nataka niongelee tendo moja la utoaji wa sadaka. Imani inayokuhakikishia mavuno. Unavuna kwa sababu gani? Kwa sababu una imani. Imani hiyo inayosababisha mavuno ni imani ya namna gani? Ni imani yenye tendo. Tendo lipi? La kutoa sadaka kwenye madhabahu. Sadaka ya namna gani? Sadaka ya namna ya mbegu. Bwana asifiwe. Na nikukumbushe tu mambo machache hapa kwamba ukumbuke tunapoongelea mbegu, watu wote wanafahamu hakuna cha kuvuna kama hakuna kilichopandwa. Hakuna matarajio ya mavuno kama hakuna kilichopandwa, na wala hakuna cha kuvuna kama pia haliko shamba. Ndio maana mimi nimetaja madhabahu. Hakuna cha kuvuna kama haliko shamba lililopandwa. Lakini pia hakuna mavuno yanayotarajiwa kama hakuna imani iliyowekwa kwenye mbegu iliyopelekwa shambani kupandwa, ambayo hiyo mbegu kwa mpandaji, kwa ile imani aliyo nayo, inamfanya astahimili kusubiri mavuno. Anastahimili kitu gani? Inawezekana wakati anapanda ni wakati anahitaji pia, kwa sababu kupanda kunadhihirisha Uhitaji mkubwa kuliko kiwango cha mbegu ulichonacho. Kama mahitaji yako ni gunia 10, hauwezi kupanda gunia 10. Maana yake kama unahitaji gunia 10 na unazo gunia 10 saa hiyo, kwako haziitwi mbegu tena, zinaitwa mavuno. Kwa kawaida kinachopandwa ni kiashiria cha mahitaji makubwa kuliko kiwango unachopanda. Kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia hivi ili ufahamu.